Ebane, sisi wananchi wa Tanzania, raia wa Tanzania, mimi kama Genius nilikuwa natoa ushauri katika wilaya yangu, katika mtaa wangu, tutengeneze miundombinu iliyotuzunguka. Miundombinu ni thamani kwa kizazi chako na cha baadaye. Tuache umbea wa WhatsApp fulani kafanya nini, majungu, roho mbaya, fitina. Barabara ni mbovu. Tufanye tukae kikao na mikuu wa serikali za mitaa, wenyekiti, tutengeneze, tudiskasi maendeleo ya mtaa wetu, ya kata yetu, kuliko kukaa umbea, kukunja unafiki na kuangalia mwenzio kafanya nini cha maendeleo ukachukia. Tufanye vitu vya maendeleo, tutengeneze barabara. Tanzania hapa Kinyamwezi, njia ya kwenda kwa Mizengo Pinda, barabara ni mbovu, na swala hili lina muda mrefu. Serikali za mitaa zipo, watendaji wapo. Sasa sijui serikalini unapochaguliwa kuwekwa pale unawekwa kwa kazi gani, kama sio kazi ya kuangalia miundombinu na mazingira yanayokuzunguka. Serikali tulikuwa tunaomba kwa pamoja na umoja swala hili. Kama mnavyoona, hii njia ni mbovu sana. Hapa ni Kimani opposite na mheshimiwa na waziri wetu mstaafu Mizengo Pinda. Barabara ni mbovu zote huku zinajulikana. Kwa hiyo cha msingi sisi wananchi tumeamua tukusanyike tufanye hivi, baadhi nimeamua vijana wafanye hivi, lakini pia rai ni kwa wananchi ambao ni majirani tunaishi, tuache umbea kwenye WhatsApp. Haya ndio masuala ya kudili, sio kusema majungu, sio kuchukia wala nongwa. Tufanye vitu kama hivi, wananchi tuwe na umoja, ili mradi kuweka mazingira yetu sawa, kwa sababu mazingira yanapokuwa sawa haupati faida wewe tu, wanapata faida mpaka vizazi vyako. Kwa hiyo mimi nikiwa kama Genius mkazi wa Kilimani, kwa hiyo hii ni rai yangu kwa wenyekiti, watendaji, wafuatilie swala hili. Barabara imekuwa mbovu too much, na huku kuna makazi ya watu na raia. Kwa hiyo kitendo hichi kinafanya mji badala ya kukua mji unaporomoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuboresha miundombinu, hususan kama hii njia ni kubwa sana. Hii inatoka mpaka Kisarawe, hii inatoka mpaka Gongo la Mboto na inaenda mpaka huko ambako ni mjini, inaenda mpaka airport, inaenda sehemu nyingi sana. Kwa hiyo serikali nilikuwa naomba Pugu Kimani, sehemu wanapaita Kimani, yani huku Pugu Kinyamwezi, swala hili limekuwa kero kuhusu barabara. Kwa hiyo tunaomba serikali, watu ambao wamechaguliwa, walioteuliwa wafanye kazi, hususan tuna serikali za mitaa, tuna wenyekiti. Hichi kitu naamini kitafika na kifanyiwe kazi. Nikiwa kama Genius, sauti yangu ni kubwa na mimi ninaamini swala hili lifanyike ili wananchi hizi adha wanazopata waondokane nazo.
Kaka, nimenunua friji la milioni 5, nimeweka nyama ya 600,000 kwenye TANESCO na nikatia umeme.
Huyu
La moto.
yule bodaboda.